Okay, hii hapa ni Msela TV bwana, tunakupa kile unachostahili. Tuko kule ambako inawezekana kuna watu wanaogopa sana kupita, watu wanaogopa sana kupita vichochoroni, mtaa fulani hivi Mwanza. Instagram natumia Pide Montana, lakini pia tunatumia Msela TV. Fanya kama unatufollow hivi ili uweze kufahamu mengi sana na mengine zaidi ambayo tunakuwa tumekuletea hapa hapa. Cha kufanya pia hakikisha una subscribe, unabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zote zote ambazo tunakuwa tumeleta tu zile posti zetu, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Pembeni yangu hapa mkono wa kulia niko na Mnyamwezi sana, amependeza kinoma noma, wa kuitwa John Planet. John Planet bwana, amependeza sana mzee.
Asante sana mzee.
Kama bei gani hivi ya madini?
Kawaida tu mwanangu hizi.
Mziki unalipa eh?
Muziki unalipa wapi? Si unacheki hata wewe hapo umenyosha kweli kweli.
Ah, hii ya kisela hii.
Hata hii mwenyewe hata hii ya kisela, sio za kisela hizi naona gani?
Hii ya kisela hii. Ah, nyewe Wanyamwezi sana bwana. Bwana, mambo vipi?
Kawaida. Fresh mwanangu.
Mtu akiulizwa au akisikia kuhusu John Planet aelewe nini au John Planet ni nani?
Bana, John Planet ni msanii wa Bongo Flava, ni mzawa wa Mwanza, anaishi Mwanza pia. Anafanya mziki wa R&B pamoja na Zuku. Yeah, hivyo tu.
Anafanya mziki wa R&B pamoja na Zouk.
Zuku. Yeah.
Ni mziki ambao unahisi unalipa kwa kiasi gani? That's why akaamua kufanya.
Unalipa kwa sababu kwanza mtu anayefanya, yani ukiona anafanya R&B, nafanya na Zuku pia, ina maana anaweza kufanya mziki wa aina yoyote. Unaona?
John Planet ndiye ambaye amefanya ngoma na Mr Blue, lakini ndiye amefanya kazi na Rachel. Ngoma ambayo amefanya na Mr Blue ni moja kati ya ngoma ambazo zilibuma, yaani ni ngoma ambazo hazikwenda sehemu nyingine yoyote. Inawezekana alizisikiliza yeye na baadhi ya washikaji tu wachache. Sababu ni nini wakati ni star yule? Yaani kipi ambacho kilifanyika hadi ikafikia hatua hii ngoma siende?
Kiukweli kipindi hicho siwezi kusema kwamba silaumu ngoma, ila yani ni mimi mwenyewe. Unaona? Sikuwa na kwanza nilitoa kwenye kipindi kigumu sana. Nilitoa kwenye kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio nilikuwa nimeachia nyimbo.
Kipindi kipi hicho?
Nafikiri baada ya hapo kukaa kuna tukio tena limetokea hapo pembeni, ikaja Bongo Star Search, watu wakawa busy na Bongo Star Search. Kukawa kuna mambo mambo tu hapo yameingia hivyo kiasi kwamba nikatoa nikaona upepo mwenyewe na ikabidi ile ngoma niondoe tu hata mtandaoni niitoe kabisa.
Hivi ile ngoma haipo mtandaoni?
Haipo kabisa, yani ilikaa kama wiki tatu tu nilivyoona huu upepo, mambo mbona magumu ngoma hii, nikaona ngoja nikauche.
Wakati ukiangalia umepiga collab na Mr Blue, watu wanamheshimu sana.
Alafu nikaona mbona inataka kuwa hivi, na mimi nitegemea kwamba itakuja kuwa hivi sababu Recho nilivyofanya naye nilishtua yani kidogo ndo nilikuja, yani watu wakaanza kuniona sasa Planet, ikajua na hii sasa tuta, lakini nilivyoona hivyo ikabidi nichomoe kwanza nikaushe.
Ni kwa kubwa. Au tatizo ni kwamba Mr Blue hakuweza kuisupport. Unajua usifiche. Inawezekana nyinyi mnaficha sana kwa sababu umefanya na star, unaogopa kama unahisi kutakuwa kuna tatizo hivi. Kama hakusupport tuambie.
Hapana, mimi yani kitu ambacho kwanza natakiwa ukijue Pide, mimi huwa napenda kunyooka.
Alisupport kiasi gani?
Yani mimi huwa nasema kweli kitu kama ni yes nasema yes. Mtu kama anazingua unasema tu bana. Sasa kama atabaki anakuchukia kwa kuongea ukweli, anabaki na dhambi yake mwenyewe, umeona.
Okay.
Mr Blue mimi si kwamba kuonyesha support. Kwanza ni mtu ambaye amefanya kazi yangu pasipo hata mimi kumtafuta yeye. Unajua? Mimi nilikuwa simjui wala sikuwahi kujua nampataje, lakini heshima iliyopo kati yake yeye na brother C9 Kanjenje ndio ikafanya afanye kazi na mimi.
Okay.
Kwa hiyo kwa chochote kile, yani Mr Blue alishajitoa kufanya hiyo kazi, na kwa heshima ya C9 hawezi akawa nyuma kunisupport kwa ile kazi, umeona? Yeah, ndio kitu.
Kwa hiyo wewe na C9 Kanjenje ni mtu na mdogo wake au mna mahusiano gani ambao mpaka unatuambia mimi na brother nini nimefanya kazi hivi na hivi?
Namuita brother kwa sababu hata ukiangalia interview zangu nyingi nimeshaulizwa hilo swali kwamba C9 Kanjenje ni ndugu yako au nini. Hapana, si ndugu yangu, ila ni brother kwa sababu nilikutana naye katika mazingira ambayo mimi yani sikuwa namjua, hakuwa najua, nilikuwa sijawahi kabisa kuingia kwenye studio kubwa kama hivyo ya kwake au kufanya kwenye production kubwa kama yake, lakini alinibeba na madhaifu yangu akanisapoti toka naanza kufanya nyimbo yangu ya Niwe Naye. Yeye ndo alichangia mimi kukutana na Recho. Hata Recho mimi nilikuwa simfahamu, umeona?
Kwa hiyo alisupport kiasi mpaka interview muda mwingine kunitafutia baadhi ya media.
Okay.
So hapo tukaanza hivyo mpaka ikafikia hatua nikiwa na kazi naenda nafanya anichaji hata 100, unaona? Kwa hiyo yani ni kaka.
Nani okay. Collabo ya wewe na Mr Blue ilikutia hasara kiasi gani?
Kiukweli pale, yani pale kiukweli sidhani kama kuna hasara kwa sababu
Hakuna hasara kwa sababu mpaka sasa hivi mtandaoni haipo.
haipo mtandaoni, lakini ukiangalia hiyo pia ni hasara na muda pia tuseme, hizo ndio hasara ambazo zilimtia.
Ina maana ni hasara namba moja. Okay.
Lakini kipesa yani hivyo ninasaidiwa, yani C9 ananisaidia sana. Oh, nasema tu ni hasara vile na kumkatisha yeye tamaa, ana fight mfanye kitu kikubwa afu ya ndio vitu kama hivyo.
Baada ya kufanya kazi na Rachel, tayari kukawa kuna mahusiano fulani ambayo tuliyaona. Wewe na Rachel mkawa mko karibu sana. Yaani full kusogeleana, picha za pamoja hivi na hivi. Lakini mpaka show za pamoja, kuna show moja mlienda kama Ukerewe huku pamoja. Ilikuwa ni show fulani ambayo tulikuwa tunashtuka hivi. Hivi kweli mnaweza mkalala chumba tofauti wewe na Rachel kweli?
Aisee mwanangu, hiyo tu inatokea kwenye show mwanangu, kama mnaenda kufanya kazi mkifika sehemu kama
Wakati unawaangalia, yani wakati unatudanganya unawaangalia wale unawadanganya.
sio nadanganya, unaweza ukawa unaenda kufanya kazi sehemu labda mnafanya biashara, unajua ile ni kazi, mnatafuta pesa. Unaweza kufika eneo kujibana, unajua pesa ile kubana hata hoteli mkachukua tu room moja hapo ni double, mtu akalala huku mwingine akalala huku, maisha yanaendelea.
Kwa mahusiano ya yeye na Rachel John Planet katika show ya Ukerewe, kutokana na maisha kuwa magumu sana, John Planet pamoja na Rachel akaamua kulala chumba kimoja. Hivi unahisi nini kilitendeka humo ndani? Jibu na wewe afu lipitishe pale kwenye ubao wa comment. Chumba kimoja fikiria, afu Rachel vile unamfahamu, afu analala kijana huyu hapa kama John Planet chumba kimoja. Nilichokipenda ni kwamba umekuwa mkweli. Twende straight.
Yeah.
Collabo ya wewe na Rachel imekuingizia kama kiasi gani hivi?
Nikisema pesa si kwamba ni pesa nyingi sana, lakini kwanza kitu kikubwa ambacho mimi, unajua mimi nafanya mziki sasa hivi nawekeza, sihitaji pesa.
Okay.
Muda mwingine ndo maana natumia pesa, ila najua kwamba kuna kitu nawekeza baadaye kije kinilipe, sababu mziki ni biashara kubwa. Unajua, unaweza ukatumia pesa kuijenga biashara yako ikulipe baadaye, ila imenitengenezea connection kubwa sana na watu wengi. Kwanza mi mziki nimeanza zamani sana, lakini nadhani hiyo nyimbo ndo imeanza kunitambulisha kwamba watu wakaanza sasa, kumbe na huyu anafanya mziki, umeona. Nikakutana na presenter wengi, umeona, hivyo kufahamiana na watu, wasanii wengine pia wakanijua, umeona. Kwa na watu, baadhi ya watu pia wakanifahamu, maeneo mengine pia wakanifahamu, umeona. Sababu hata nyimbo zinakuwa na viewers kidogo wanaridhisha, umeona. Ya kweli.
Okay. Tulichokisikia wakati tunazungumza na John Planet kwamba anasema yeye ni mtu ambaye huwa anaenda straight. Ni mtu mkweli, yani huwa hapendi kupindisha pindisha. Anatoka Mwanza, Rock City, moja kati ya majiji ambayo yana watu wengi, lakini ni majiji ambayo yanazungumzwa sana Tanzania. Ukizungumzia Dar es Salaam, ukizungumzia Mwanza, Arusha, Mbeya, ni moja kati ya majiji ambayo yanatoa wasanii wakubwa sana. Lakini John Planet kumekuwa kuna story nyingi sana kwamba hapati support kutoka nyumbani. Support anaipata sehemu nyingine kabisa ambayo yeye mwenyewe hakutarajia. Inafikia hadi hatua anabaki sasa anajiuliza kama nyumbani mimi sikubaliki, nini maana yake? Kwa sababu nyumbani ndipo ambapo watu wanatakiwa waanze. Hii kwa nini? Na tumeona upo katika umoja wa wasanii wa Mwanza. Umoja wa wasanii wa Mwanza wewe unakusaidia nini?
Kwanza kabisa nachojua mimi ama nachoelewa, sina tofauti na presenter ama msanii yoyote wa Mwanza. Yaani nipo nao sawa kwa ninavyojua mimi. Labda kama kuna tatizo ambalo silifahamu, ila naona tunaongea. Yaani unakuta kuna wasanii tunaongea kabisa, tunaongea, na kuna muda hata kwenye magrupu haya ya Mwanza kuna muda nikilalamika sana, kuna baadhi ya wasanii wananifuata inbox wananiambia wewe nyamaza tu, hayo mambo yapo hivyo hivyo. Lakini mimi nawaambia kwamba ile kunyamaza haisaidii kitu, bora uongee ukweli. Mwanzoni nilikuwa naogopa, nikasema kipindi ndo naanza, nikasema nikiongea labda ndo nitaongeza sumu, hao watu watafanyeje? Lakini yani ninaona hivyo, yani support hivyo. Kwa hiyo mimi nishazoea nikitoa kazi huko tu naona wanapokea sana, ila nikija nyumbani ni wachache sana wanao support. Kuna kipindi wakawa wanasema oh, labda kazi zinakuwa mbovu, hazina ubora, lakini mimi nishasema kwenye group, nikitoa kazi nikiomba msaada ni bora uniambie bana hii kazi ni mbovu, Ndo sababu sijakupa nini interview. Lakini twende kabisa mezani tukae, hii kazi ubovu wake uko wapi?
Uko wapi?
Kazi ubovu wake production, tunafanya production kabisa. Uwezo kusema kwamba C9 ametengeneza kazi, alafu ukasema hii kazi production yake mbaya, umeona? Kwa sababu amefanya kazi kubwa tu nyingi, umeona, na wasanii wakubwa tu na zinafika mbali, umeona?
Nyingi sana ya. Okay.
Sasa ukija na video natengeneza na watu hadi wanatengeneza video hizo hizo, unakuta zinachezwa media zingine kabisa, umeona?
Okay.
Sasa ubovu wake unakujaje? Kwa hiyo unakuta si ubovu wala ni ila tatizo la Mwanza ni moja. Mziki wa Mwanza watu ni wanafiki, pia mziki wa Mwanza watu wanaenda kwa kujuana. Yaani kisa ni fulani, yani akishakuwa fulani huyo ndo atasapotiwa. Na majungu ni mengi sana. Yaani mziki hata ukiangalia kwenye group hilo la Mwanza kama upo na chat, mimi nasema ukweli.
Okay.
Yaani mambo yanayoendelea, yani unafiki ni mwingi sana. Unakuta mtu akiongea ukweli watatokea wengi sana kumponda. Mtu akija kusema, mtu anayeongea pumbo huyo ndo anasapotiwa kwa sababu ni fulani.
Kwa sababu ni fulani.
Na mimi ninaongea hivi kwa sababu anajua basi kuna kipindi ni kwaga mimi na yani ni mule mule. Ni mule mule wanaongea watu, nawaambia kabisa watu acheni unafiki, acheni ushabiki, umeona? Nendeni kwenye mstari. Na mimi natamani sana hata siku moja kama mimi ningekuwa na nafasi au viongozi wa sanaa ya Mwanza, nikawa naomba bana, mbona watu wengine wanafanikiwa huku? Kuna mambo ambayo wanafanya watu wanasapotiana. Sapotini cha kwenu, wasisubiri kwamba pide mimi nije labda nifanikiwe, sababu mwanangu Mungu ni mkubwa siku zote.
Wezi jua kesho.
Huwezi jua kesho ya mtu.
Hakuna ambaye anajua kesho.
Wewe unaweza ukaniona hapa ni mdogo sana, labda kuna watu ambao unaona wako hivyo sehemu, lakini ukashangaa mimi nikaja kukua zaidi hata wewe. Hapo ndio utakuja useme huyu mtu bana ni wa nyumbani, umeona?
Kwa hiyo umoja wa wanamuziki wa Mwanza au umoja wa mapresenter pamoja na wanamuziki wa Mwanza, kwako wewe unakusaidia ndio au hapana? Hebu tunaomba jibu moja.
Mimi kiukweli siwezi kuwa mnafiki. Sipati support ya kuridhisha kutoka Mwanza. Yaani support iliyopo ni wachache hivyo, umeona, si ya kuridhisha. Yaani si kama ninayoipata nje, sijajua tatizo ni nini. Ndio maana nishataka sio kama kuna tatizo basi waniambie bana, tatizo lako wewe ni hili.
Wafunguke, shida nini?
Ila mimi sijajua hadi leo tatizo ni nini, umeona? Yeah, sijajua tatizo ni nini.
Hadi leo John Planet hajajua tatizo ni nini. Lakini pamoja na hayo yote nilikuwa nazungumzia katika umoja wa wanamuziki wa Mwanza ambao kuna viongozi ambao wanahusika katika hili tatizo. Anasema kuna unafiki mwingi. Ili kwa nini limesemwa? Una kitu cha kuzungumza juu ya hili. Lakini pamoja na hayo yote, kuna baadhi ya radios na TVs ambazo zipo pia Mwanza ambazo zina marriage kubwa sana, ambazo zina uwezo wa kufika sehemu kubwa sana na kuweza kusupport. Kuna zile pia ambazo zinasikika mikoani pamoja na nyingine ambazo zinavuka kabisa paka border.
Sawa.
Katika Mwanza ambao unaweza ukasema wewe ni mtu ambaye unaenda straight. Kama tungesema Dar es Salaam time hii hapa tungemtaja Konki Master Dudu Baya. Yananyoka hivi. Lakini sasa hivi pia kuna brother H Baba pia na yeye. Naona yeye ananyosha. Naona watu wa Mwanza wanasema ukweli sana. Kwa upande wako, watu gani ambao wanatoa support kubwa sana? Media zipi ambazo zinatoa support kubwa sana kwa Mwanza?
Ngoja kwanza hapo niongee kitu kimoja, nitoe mfano mzuri. Unajua kama ni mtu anafuatilia mziki vizuri, mtu anaweza kuona anaongea, mwingine kwa akili fupi akajua huyu tu anaongea kitu fulani, lakini mtu ambaye anauelewa atanielewa nini namaanisha. Ukiangalia kipindi Kidibwai yupo Mwanza, hawa kina Sajna hawa, kama wamsikia na Sisa Madini, yani walifahamika na wakavuma kupitia Radio Free Africa tu, si Clouds.
Okay. Okay, nice.
Sidhani kama siko sahihi kupitia hilo. Wewe uko media unajua, yani jua kipindi hicho Radio Free, yani ukisikia hii ana Sajna, yani ndo amefanyeje, amekuwa hii media Radio Free na umesikia, umeona, yani wanasikika kupitia si Clouds wala si wapi, umeona.
Pamoja na K-Town People pia wakina Baba Levo. Okay, okay.
Kwa nini sasa ujiulize kwa nini Mwanza, na bado hizo media sio kwamba zimekufa, zipo. Kwa nini sasa hivi sivyo hivyo? Kwa nini sasa hivi tunajua kabisa, tunaamini bana, ili utusue lazima upite Clouds, Wasafi, wapi zile media ndo ukue. Kwa nini hizi za kwetu? Kwanza ni kile yani tumeona kwamba hivi vya kwetu yani hivyo kwamba mtu anaona mtu leo akiingia Kiss FM anaweza hata asitoke amepiga picha ameposti alikuwa wapi, lakini aende Clouds.
Mmevichukulia poa. Tapiga picha nyingi sana.
Ataziposti wiki nzima yupo pale Clouds sijui nini nini mule ndani, lakini aende hapo Radio Free au aende wapi, anaweza hata asichukue kumbukumbu, kamaliza akatoka, ila aende Clouds. Umeona?
Kwa hiyo kuna mtu kama Kidibwai alikuwa anapambana kweli. Unajua kuna ile kweli, sio tu kimaneno.
Lakini pia walikuwepo wengi, sema katika wengi wakatoka hao.
Ehe, mi wakatoka sawa, anapambana kweli. Yaani wapo wengi tu wamesupport kama kina Kabago pia, umeona? Yaani unaonyesha kabisa walikuwa wanania. Yaani wamesukuma na kweli mziki wa Mwanza kidogo kawa unaona wakubwa wa jiji hao.
Ya kufanya kitu.
Yaani si kwamba eti sijui huko ndo walichukua, umeona yaani K Records hapo wakaja yani kabisa unaona wanasikika kabisa mji mzima, umeona unasema, lakini sasa hivi ni tofauti sana bro, umeona?
Ndio. Kwa sasa hivi sasa ambao unaoona tukisema kabisa katika media ambazo ziko hapa, nitajie mbili ambazo unahisi kabisa kwamba hizi zina support sana.
Sasa hivi ni tofauti sana. I say. Yaani mimi naomba kwanza nitaje mapresenter wale.
Okay. Yeah.
Sababu nikisema media kuna watu wapo humo humo, unaweza kukuta umemfuata mmoja akakunja mwingine.
Lakini bado anakunja.
Kwa hiyo unapohitaja media unahukumu hadi watu ambao hawapo hivyo.
Akakunjua. Nice.
Mimi niseme tu kwamba kuna Bizo anasupport sana, umeona. Yupo, alikuwepo Swaiba kashaondoka, yupo Pide Montana hapa naongea naye, naye anasupport sana, umeona.
Au kwa sababu unaongea na mimi bwana, ananipamba.
No, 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 no. Sikiza, sikiza.
Ananijenga.
Niseme ukweli tu, niseme ukweli. Ngoma zangu zote toka naachia sijawahi kupita kufanya interview kwako.
Yeah.
Nikuulize tu wewe, sio kwamba nakupamba Kiss FM pale, sijawahi kupita.
Inawezekana fungu ni kubwa sana.
Hapana Chafungu, wewe mwenyewe siri unaijua.
Okay, yeah.
Unajua siri mwenyewe, umeona? Ukiangalia yupo pia na Baba Juti na yeye. Umeona mimi naweza kuwa, yaani mimi niwaweke tu hao. Na Mbudu ya, na yeye naweza kumsema ya.
Mbudu the boss.
Basi tu niwaweke hao kiukweli.
Au wengine kuna Dira FM pale. Kuna City au
Yaani blaza nikwambie tangu leo mimi ni msanii nafanya interview kwako nyingi, kuna media ambazo sijui hata ndani hivi pakoje.
unashindwa kuwa face.
Hapana, na nimeshawatafuta sana toka natoa ngoma ya kwanza. Yaani nimeshawatafuta paka leo, yaani nishaomba na ile kwamba sichoki ila
Lakini mpaka leo kuna brother mmoja anaonekana kusupport sana mziki wa Mwanza, anaitwa Asia. Sijui kama unamfahamu.
ya namfahamu.
Unamzungumziaje?
Umeona? Aise, kiukweli unajua kitu kimoja kipo. Watu kwenye wengi wanaongea. Umeona, mtu anaweza kuongea lakini huwezi kujua mtu moyoni. Na watu wengi tunapenda tu kuongea bana, si tuna support, lakini ile support haifanyeje? Haitoki kutoka moyoni. Ndio maana nasema wanaweza kusema wanatoa support ila kuna watu wanaowasupport. Ina maana wewe ukimcheki mtu ambaye hujulikani, pengine mimi naweza kusema wanaweza wasikumbuke, lakini message yani hata kujibu hawakujibu kabisa.
Labda unajua jinsi ya kumcheki mtu, inawezekana labda ulitumia mbinu ambayo sio sahihi. Unajua sometimes kuna mtu labda hapendi kutumiwa SMS, ana majukumu, labda anapenda apigiwe simu, labda hukufanikisha hilo, lakini pia mtu ana majukumu.
Yani sikia
Je, kama ukijaribu kumsumbua mara mbili mara tatu, huwezi ukaona kama anaweza kana msaada kwako?
bro, sio tu mara mbili mara tatu, wiki na wiki hadi ngoma inaisha chati, umeona, natoa nyingine tena narudi pale pale kupiga simu, kutuma message, lakini ndio hivyo tunachukuliana poa sana, umeona?
Okay, tunachukuliana poa sana katika mziki wa Mwanza.
Chukuliana poa
Mwanza inaitwa John Planet. Bwana John Planet, wana cha kumalizia time hapa tuna ngoma mpya inaitwa Sina. Hebu wajuze wa Tanzania sana, yeah, inaitwa Sana, yeah.
sana sana sana.
Hebu wajuze wa Tanzania time hapa na kucheki kupitia Msela TV. Waambie ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakaipata, ni jinsi gani pia ambavyo tusubirie ujio mwingine mpya. Sijui tutakuwa na star gani mwingine pia.
Nyimbo inaitwa Sana, nimefanya C9 Records pale pale. Producer ni Kichwa Touch Killer pamoja na C9 Kanjeje. Nyimbo ipo YouTube sasa hivi. Nashukuru pia watu wameipokea vizuri, mapokezi yake yamekuwa makubwa mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa. Namshukuru Mungu kwa zile media zote zilizotoa support. Nashukuru waendelee kunisupport na wadau wote wanaonisikiliza waendelee kunisupport pia. Pia mimi na ujumbe kwa wadau wa mziki Mwanza, na ujumbe kwao mmoja tu, yaani siongei kwamba nahitaji sana wanisaidie ama na shida sana ya kusaidiwa, kwa sababu kwa sababu gani?
Okay. Hauhitaji huruma.
Hadi hapa nilipo nadhani na wenyewe wanajua, hebu ainuke hata mtu mmoja ambaye alisema ameshawahi kunisupport. Umeona? Ameshawahi kunisupport. Yaani nipo ni wa Mwanza, ila kama si wa Mwanza najua kabisa Mwanza kuna watu wao. Lakini nawashauri tu, nawakumbusha kwamba kuna leo na kesho. Umeona? Huwezi jua. Isije ikafika kesho sasa ndio mtu anakujua huyu ni msanii wa Mwanza, ndio zile simu interview nyingi, mwisho wa siku watu wakuja kusema jamaa anadharau. Umeona? Kwa mimi tu niwaambie kweli, cha msingi tufanye kazi, Tuambiane ukweli, kama mbaya mimi nikikupa, haina haja kunzia, niambie hii kazi yako ni mbaya, 1 2 3, ili nijirekebishe. Sio kunidharau sasa na mimi yani nakuomba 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 mpaka inakuwa hivyo, haipendezi, umeona?
Tunakupataje?
Tuache majungu, tufanye kazi.
Tuache majungu?
Mwanza kuna vipaji, Mwanza tuna vitu vingi, kuna madirector, kuna maproducer, kuna watangazaji wazuri. Yani sisi Mwanza hakuna sehemu, yani ukiangalia hamna sehemu ambao wanatuzidi sisi. Umeona? Lakini hatujui kutumia tulicho nacho.
Okay, hebu tujuze sasa tunakupataje katika mitandao yako ya kijamii, YouTube pia tunakucheki vipi?
Mimi na YouTube pale ukiandika John Planet unapata kazi zangu zote. Usisahau kusubscribe channel yangu. Napatikana pia Instagram, natumia implanet_official pale unanipata. Yeah.
Da. Bwana amesema mazito sana kupitia interview hii hapa na John Planet. Mimi hadi imefikia hatua nimekosa kabisa maneno ya kuendelea kusema, kwa sababu unajua yanaposemwa maneno ambayo wewe unatoka nyumbani, afu wewe ndo mwenye nyumbani yako, afu unahisi kabisa kwamba labda kuna kitu ambacho mwana ameumia sana mpaka amefikia hatua anasema hayo maneno, lazima uumie bwana. Hebu hakikisha una subscribe ili uendelee kupata ma interviews makali kama haya hapa kupitia Msela TV. Mimi ndio yule mtoto ambaye ulikuwa unakatazwa kucheza naye wakati ukiwa mdogo, unaambiwa wewe mtoto wa Mama Pide hutakiwi kucheza naye. Naitwa Pide Montana, Msela wa Taifa. Instagram Pide Montana, hakikisha una subscribe, lakini pia Msela TV tupo Instagram yo. We done.